Hello, Mr. Right Season 6.
Hello, hello, Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, hello, hello,
We, tayari hiyo.
Sasa haya ndo mambo ya Aaliyah haya. Haya ndo mambo ya Aaliyah haya.
Sasa unaona? Unajua nini? Mi napenda fashion. Na nafurahi nikiona mtu anakuwa mbunifu kwenye mavazi.
I know that.
Nimependa sana ulivyovaa.
Hili ni jeje au bwanga?
Ah, huyo mdogo wake Jeje huyo.
Bwanga.
Mdogo wake Jeje huyo anasema.
Sio Bwanga hiyo. Mdogo wake Bwanga.
Umejichora tattoo huko? Hiyo ni tattoo au soksi? Soksi. Nini hiyo? Hiyo nini?
Asante.
Hii kavaa nini?
Hii sio socks.
Nini hiyo? Hali unajua hizo swago unazijua.
Soksi ya mkono hiyo. So soksi nini?
Cha mkono nini?
Soksi ya mkono.
Maana naonaga marefa unafanya hivi.
Sasa kwani usichore tu tattoo kama unapenda tattoo?
Hapana, sio marefu. Tattoo itakuja kuchorwa ila muda bado.
Mpaka uvute vute kidogo mwili.
Unajua unavyochora tattoo unakuwa una maana yake, unachora tattoo ya nini? Yaani huwezi from nowhere tu unachora tattoo with no history, yani inakuwa haina maana yote.
Paka ina kumbe tattoo zina maana yake.
Yeah, tattoo ina maana yake. Yani huwezi ukachora tu tattoo bila maana yote.
Hebu unaweza kunipa maana moja ya tattoo?
Maana moja ya tattoo, let's say kuna tukio labda maalum lilisha kutokea kitambo, maybe ni memory, yani unalikumbuka sana muda mwingi, kwa unawishi muda wote unavyoliangalia.
Okay. Mfano mtu labda umefiwa na mama yako, unaweza ukamchora mama yako tattoo eh?
Yeah, unaweza ukachora mama yako, unaweza ukamchora maybe ni msichana ulishawahi kumpenda, unajua eh?
Okay. Na
We bado hujapata sababu ya kuchora?
Hapana, bado sijapata.
Bado hujapata.
hilo kipato utachora.
Yeah, I hope so, nitachora. Kwa sababu ndo mimi niko huko, yeah.
Tattoo Aaliyah, utakuja kuchora tattoo siku moja?
No, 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 no.
Why?
Hali ya Garabi, hali ya mke wa mtu mtarajiwa.
No. Mimi tattoo hapana.
Kwani hakuna wake za watu wenye tattoo?
Aya, sasa inategemea wewe unamkutaje mwanamke mwenye tattoo alafu ukataka kumweka ndani.
No, no, no. Yani no disrespect kwa wanaochora tattoo, but tattoo is not my thing.
Yeah. It's not your thing. Kwa hiyo inategemea mtu na mtu.
No. Of course.
Okay.
Yeah.
Kila mtu ana style yake, unajua.
Mimi nilimchoraga mtu hapa nikaenda nikafuta, nimeweka bonge la nini hapa ya alama alama.
Yeah, that's it.
Ngoja, ulichora nini?
Mimi nilipenda huko mwanzoni kwangu kwenye kunengeneka huko, nikanengeneka nikampataga mtu. Nikipindi kile niko zangu Morogoro nauza ndizi pale Saba Saba.
Kwa nini amekaa hivyo?
Ndio ujue ya dunia, nikampata mtu huko. Mtu basi kumpata oh. Mwisho wa siku na mimi kata nikaona hata huyu mtu kwa sababu nilikuwa sina kitu kusema kweli. Pakavutia mchuzi.
Apeche ya lolo.
Apeche ya rolo, hangu ngumu jaribu hengine.
Aaliyah, mpate taratibu is right bwana.
Yes. Okay, so Mr. Right.
Yeah.
Umependeza, lakini naomba usogee hapa alafu wageukie warembo.
Asante, umpendeza pia.
Yes, katika hizi podium ambazo unaziona hapa kuna warembo 10. Kuna wawili ambao tayari hawapo, Juliana pamoja na Pamela wameshapata Mr.
2.
Right wao.
Mama.
Sasa waliobaki ni warembo 10.
2.
Natumaini katika kutizama kuanzia kwa Happy mpaka kwa Winnie, yupo mmoja ambaye atakamata hisia zako na upeo wa macho yako utamuona, na anaweza kukufanya ukachora tattoo yako.
Anaweza akamfanya akachora tattoo.
Namwangalia sana mtu anaitwa Tris.
Ushamwona?
Nampigia David.
Usiniambie.
Nishamuona.
Ushamwona eh? Sawa. Garabi yule pale.
Njoo niambie mimi hapa.
Mwambie.
Nongoneze.
Nongoneze.
Namba 8 imetoka, namba 8 imetoka.
Asisikie mtu. Mbona anaongea pale?
Mbona maelezo marefu sana?
Eti jamani.
Kama wasifu wa marehemu, marehemu kasoma wapi, kakulia wapi, elimu yake imekuwaje, watoto walioacha, mke, eh?
We tisha tu, we tisha.
Bro, faster faster basi. Mbona unaanza kuonyesha dalili mbaya hivi? Na mbona unaonekana una gubu? Da. Ah.
Nakubali mwanangu, nakubali.
Afu Garabii naye tu in one.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Nakwambia. Usha tayari eh?
Yaani mwanangu umo umo.
Yep, yeah.
Endelea kugeuka huko.
Umesikia bro?
Geuka huko.
Yep.
Bwana umo umo yani.
Au sio? Ah, utatoboa.
Anatoboa, anatoboa,
Anatoboa.
Unajiamini?
Kabisa.
anatoboa.
Unajiamini asilimia ngapi?
Anatoboa.
100% na nyongeza moja.
100% na nyongeza
101.
Bwana huyu jamaa anajiamini, mpigeni makofi, mpigeni makofi.
101.
All the best bro.
Haya.
Yep.
Sawa. Sasa kwa sababu unajiamini,
Asante.
Ndio.
acha tuthibitishe hilo.
Okay.
Sawa eh?
Yep.
101, acha tuone kama kuna chochote kitu.
Haya. Sawa.
Hizi ngapi?
Tatu hizo. Mbili hapo,
2.
Moja hiyo.
moja.
Hapo vipi?
Okay, okay. Okay.
Masha, mashallah.
Ngoja, ngoja, ngoja. Bado unajiamini?
Yep.
Masha.
Okay, sawa.
Well, we still got
Masha.
Tuendelee.
time. Yes. Masha yule pale. Mpigeni makofi Masha tafadhali. Mr. Right.
Yep.
Rudi pale. Asante sana.
Vitu vya Masha hivyo.
Zimehesabiwa namba 3.
Ikabaki taa moja ya Masha, kati ya taa 10, 9 zote zimezima.
Masha alisema kwamba yeye anavutiwa na mwanaume mweusi
Yeah.
Mfupi.
mrefu.
Mfupi.
Mfupi ilikuwa yule nani na Johari bwana.
Mfupi Johari.
Mbona
Mfupi Johari.
Mrefu na mweusi nimekumbuka.
yeye alisema mrefu mweusi asiyekuwa na kitambi.
Na kitambi.
Sijui umeelewa. Karen pia alichagua mwanaume mweusi mrefu. Si ndio? Mbona umezima?
Nimezima kwa sababu anaonekana ni mwanaume wa show off.
Wash off. Kwa sababu gani?
Happy.
Ngoja, kwa sababu gani ana show off?
The way tu anaonekana, mi sitaki mwanaume wangu ajulikane.
Utaki mwanamke afanye nini?
Ajulikane.
Sasa mweke kwenye chupa ya chai. Wewe mwana wapi?
Haki ya Mungu jamani.
Na maana hata ndugu zako wasimjue.
Ndugu zangu wamjue.
Marafiki zako.
Sasa ngoja nikuulize. Wewe upo hapa kwa sababu gani? Kwa sababu hapa mwanaume wako ukimpata atajulikana.
Nikishampata hapa tutajua namna ya kufanya asijulikane.
Tujio.
Happy.
Happy. Happy nikiangalia kama vitu vyako hivi. Mbona umeuchuna mwanzo mwisho? Msichana mrembo. Unatakiwa uwe na mtu akupiga naye picha mkapendeza pale kwenye ile podium pale.
Kifua, kifua vipi hapo?
Na kifua kiko vizuri bwana. Aliopewa kapewa kifua.
Kinini? Kinini? Aha.
Aliyepewa raha ya mwanamke ukirudi nyumbani Garabii akuweke hapa, akutuliza, kwambie pole na machofu. Msikia ukae hapa.
Okay.
Umesikia, haijalishi hata kama ukiwa kifua kama unaonyesha majambazi, haijalishi. Kikubwa tu kwamba hajue kukumiliki mwanaume akakuweka hapa. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie, nimwache hapi ongee. Mwanamume yoyote akitulizwa hapa kwenye kifua, siri moja na hapa wanawake, ukitaka mume wako akupe chochote kwenye maisha, sio mapenzi. Yale mapenzi ni dakika 5 tu, lakini mwanaume ukimtuliza hapa alafu ukiwa una kucha mbili au tatu za kumkuna hivi kwenye kichwa, unazungumza naye, unamuuliza pole kazini. Mimi nakwambiaje, unatoa yote, unabaki unacheka peke yako kama mzungu mgeni.
Unachanganyikiwa hapo. Happy. Sifa zote. Happy nani njoo mbele kidogo hapa. Toka hapa mbele.
Hapo?
Njoo hapa.
Hapo ngoja nikusaidie kidogo.
Njoo mpaka hapa.
Shirikiano muhimu sana.
Okay.
Unaweza ukashangaa ukachukuliwa mtangazaji Mr. Right akaenda. Nipe bike au?
Okay.
Au ni muone tu.
Safi. No, wala usimpe mic, arudi kule.
She has a baby face,
Kwa hiyo
Rudi kule.
mashallah.
ulikuwa unataka umuone. Kaka leo kaka unajichora kuku.
Nataka nimuone. Happy.
Hapi. Rudi hapa.
Happy huyo, happy huyo.
Huyu ndo ulisema hawezi kutembelea viatu.
Happy. Happy huyo. Happy, mbona hujawasha taa? Tulia basi wewe, unasumbua huko.
Hajanivutia.
Hajakuvutia.
Yes,
Wewe unapenda vitu gani? Ngoja tusikie sifa za vitu vya Happy. Unapenda vitu gani Happy?
mi napenda mwanaume mweupe.
Mweupe.
Yes.
Kama mimi hivi eh? Asante.
Mweupe sikaja muda ule pale mmemkataa.
Alikuwa ni mfupi.
Wewe unataka mweupe mrefu
Kwa mweupe mrefu.
Yes.
kama Dr. Kumbuka.
Exactly.
Asante ya Mungu umeniona. Asante.
Ameniona!
Ameniona, ameniona.
Ameniona! Ameniona.
Ameniona.
Okay, mweupe mrefu. Kama Kumbuka. Sawa. Bro, mapambano yanaendelea bro.
Yanaendelea.
Na anakupambania fresh.
Ndio.
Taa imepatikana moja na ni taa ya Masha. Kabla tujakwenda kusikiza profile ya kwanza Mr. Right, Masha itabidi atuambie kwa nini kamwashia taa Mr. Right kati ya warembo wote waliobaki hapo.
Mr. Right, mambo.
Safi mzima.
Dada jiongeza. Mungu wangu.
Garabi. Kusema kweli Mr. Right the way tu alivyo kanivutia.
Asante.
Sijajua labda kwenye profile yake itakuwaje.
Asante.
Fresh bro. Mapambano yanaendelea. Sasa naomba usiniangushe kwenye profile.
Ila ngoja, mmegundua huyu Masha alivyoongea mwanzo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi sauti imebadilika.
Kwa nini hujaona nilichotoka kule mkuja huku?
Ndio.
Hali hujaona?
Nini? Nini tofauti? Tofauti nini?
Alivyoongea muda ule, alivyotuambia yeye anataka wanaume hivyo.
Alivyomshushua yule dada kaka mwenye kitambi.
Ehe.
Inategemea anaongea na nani.
Aliongea na kwambia alitoa sauti kama simba. Sasa hizi kaongea Mr. Right mambo. Nilikuwa napotiwa.
Inategemea ni nani, ndio maana akawasha taa hapo.
Na jicho lote muda wote liko kule kule tangu alipofika Mr. Right.
Kama anasinzia.
Safi. Bro, naomba usiniangushe kwenye profile yako, nyoosha maelezo.
Yep. Sawa.
Unaitwa nani?
Anaitwa Jordan Lambert Jida.
Jordan Lambert Jida.
Lambert.
Jida. Okay. Jordan Lambert Jida. Naomba ujiite GLJ. Sawa? Eh? Unasema?
Jordan Lambert Jida. GRJ.
Ah. Okay. Sawa. Alafu ongeza sauti basi. Jacob.
Yep.
So, my brother, nakupambania ujue.
Najua.
So, nataka tupate profile yako. Naamini profile yako itakuwa imenyoka na warembo watakwenda kukufahamu hapa kinaga ubaga. Sawa.
Yep.
Mtazamaji, unaangalia kupitia ST Bongo, hii ni profile ya kwanza Mr. Right number 3. Karibu.
Asante. Kwa majina kama nilivyotoka kujitambulisha, naitwa Jordan Lambert Jida.
Okay. Umri?
Mimi ni Mdigo.
Digo Tanga.
Yep.
Umri?
Umri ni miaka 27.
Unashughulika na nini Jordan?
Jordan unayemwona mbele yako ni model, pia ni mfanyabiashara ikiwemo nguo pamoja na chakula.
Okay. Ah.
Yaani unapika mwenyewe au nini?
Yep. Napika mwenyewe pia na watu ambao wanapika.
Una restaurant?
Wewe unajua kupika?
Mimi hapa vibaya mno.
Unajua kupika? Chakula na watu wawili tu nyumbani ama kulisha?
Sio watu wawili, yani actually mimi naweza kupika yani chakula hata watu 10. Actually mimi nimeanza kupika nikiwa mdogo darasa la 6, napika chakula cha familia, unajua. Yani ndio starehe pekee ambayo naipenda kuliko starehe zangu zote.
Kwa hiyo mpishi.
We?
Ni mpishi mzuri.
Una restaurant ama?
Yeah, na restaurant ila bado ni ndogo.
Okay.
Yep.
Na nyingine umesema ni modo na unafanya biashara mavazi.
Ni model pia. Nafanya biashara mavazi, nauza nguo.
Unauza nguo. Mtumba ama ready made?
Nauza mtumba OG.
Ah, first class wanasema eh.
First class, yeah.
Okay.
Ukifika Ubungo Mataa pale, ukiulizia tu kwa Mr. Goat, unaletwa direct mpaka dukani.
Wapi Ubungo?
Hiyo ndio AK yako.
Yeah.
Umeisana?
Mr. Goat.
Ah, napajua.
Yeah.
Napajua nilikuwa ile njia opposite kwenda Kibangu pembeni pale kwenda kwa yule baba mtumishi mwenye kanisa kubwa.
Yep.
Ndio yuko huyu.
Ah, okay. Ehe. Haya, Mr. Goat.
Yep.
Unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam naishi Sinza.
Sinza kubwa.
Sinza Vatican.
Sinza Vatican pale.
Yep.
Aha.
Una umri gani?
Miaka 27.
27.
27.
Yep.
Oh, okay. Unaishi mwenyewe?
Naishi mwenyewe.
Oh.
Kwa hiyo kuna restaurant umeajiri.
Restaurant actually ni restaurant ambayo tunashare watu wawili.
Ni partnership.
Ila mimi ndo mwanzilishi, mwenzangu alikuja kama kunihost, yani kunisupport na kuongeza baada ya pesa kidogo.
Okay.
Yep.
Sawa.
We good.
You good?
Yep.
Una mtoto?
Hapana, hapana, hapana.
Okay.
Mbona umechelewa hivi?
Hamna. Unajua swala la mtoto sio swala la kukurupuka kwamba unaweza ukadate na kila mwanamke zenu ukapata mtoto. Unajua it's lazima mkae chini, mtulie, mfocus, mjue huyu ni nani, nita date naye vipi, nitapata naye mtoto vipi, na mtoto atakuja kuwa kwenye mazingira yapi. Huwezi from nowhere ukapata mtoto unamweka tu.
Kwa hiyo wewe wanawake zako wote unakuwa unawapa precaution.
Wangapi?
Yaani
Yeah, they have.
Mbona wanawake zako wote wangapi?
Lazima niwape precautions.
si kwani wana mahusiano moja wewe?
Wewe unajuaje?
Hapana, sio moja.
Si ushakuwa na mengi.
Soma.
Mengi mengi.
Yeah, obviously.
Yep.
Kwa hiyo
Mahusiano yanafika mangapi labda?
Mengi. Actually kama matano hivi au sita.
400.
Ah, kawaida haya, hayo si majaribio.
Faster faster. Anaitwa Jordan Lambert Jida. Mlikumbuka jina kwa sababu Facebook anaitwa Jordan.
Yep. Asante.
Yeah, na hiyo ni profile yake ya kwanza. Hatuna muda wa kupoteza hivi sasa, time inakimbia kimbia. Ningependa kuona podium za warembo zinazungumza nini. 3, 2,
2 1.
Moja.
ameondoka Masha.
Kabaki.
Dada, sisi kule kwetu ukiona mtu anaitwa Masha unajua ni kifupi, lakini kirefu chake ni mashavu.
Hey. Tararara.
Kweli? Waulize watoto watakwambia, warembo wao wanajua Uluguruni majina ya Masha.
Kweli.
Hii Masha, mashavu.
Mashavu.
Utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo mashavu kaondoka.
Ameondoka mashavu.
Mashavu kaondoshwa na nini?
Ndio nilikuwa nataka niende nikamuulize Garabi, naona dada yako Masha ameondoka. Vipi kulikoni?
Sikia, acha ondoke, acha ondoke. Hatuna muda wa kupoteza.
Ha?
Profile ya kwanza imeondoka na hiyo taa ndo imeondoka fresh. Bro, kuna mahusiano yako mengi mengi hawa yaliyopita. Sasa hivi uko single.
Ndio.
Profile yake ya mwisho naomba tuifahamu. Kwa nini uko single?
Profile yangu ya mwisho actually hakuna mwanamke ambaye nimeachana naye tuna ugomvi. Yaani wanawake wote ambao nimeachana nao, yani muda wote naweza kuwasiliana nao, wanaweza kanipa connection yoyote.
Mama.
Yep. Kutokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi nayo. Profile yangu ya mwisho, yani mwanamke wa mwisho kuachana naye ilikuwa ni swala yeye, mimi ni model, unajua mambo ya model unakuwa na mambo mengi. Wanawake wanakuwa ni wengi kucheki kwa ajili ya masuala ya kazi. Kwa hiyo tulishindwana kwa sababu alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa ni msabato. Dada mmoja anaitwa Pamela.
Eh?
Yep.
Aliondoka sasa hivi pale au ndo huyu?
Pamela kaondoka ise.
Hapana, hapana, sio yeye.
Asiwe huyu aliondoka Galabi.
Sio huyu, sio huyu.
Sio yeye. So tuliachana kwa masuala ya kidini. Yeye alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa hataki niingie kwenye hizi kazi, alafu mimi ndo sehemu ambayo nimebase na ndo napatia hela yangu.
Okay. Yeye alikuwa anamtukuza Bwana.
Yep, sana.
Wewe ulikuwa unatukuza warembo.
Naam.
Kwani mlikuwa kwenye mahusiano muda gani? Kwa sababu kama mlianza na mkakubaliana na ulikuwa na kazi yako hiyo, iweje akukatae?
Actually ni miaka 3. Yep.
Miaka 3.
He.
Jamani.
Pengine hao ndio walikuwa mahusiano yako yaliyodumu kwa muda mrefu zaidi.
Hapana.
Yapo uliokaa nayo kwa muda mrefu zaidi hapo.
Yep.
Okay.
Yapo ambayo nimekaa nao miaka 5.
Miaka mingapi?
Da.
Sasa bwana, mahusiano yalianza miaka mingapi jamani? Nani? Unaweza labda ukafanya tathmini.
Ukimkagua bata utashindwa
Oh, bata.
Na hapo kumbuka ameshakuwa na mahusiano mengi mengi.
kumla.
Mengi mengi.
Fresh Jordan, bado unapiga mwingi, uko vizuri so far.
Yep. Asante.
Kwa hiyo ikatokea kwamba ndio ikawa Baba Jeni bye bye na Pamela.
Yep, ikawa hivyo. Na Pamela, yeah.
Okay.
Lakini mi nilichokipenda kutoka kwa Mr. Right, if I'm to be honest, nafikiri kwenye upande wa mahusiano anatafsirika kama ni mtu ambaye anapenda mahusiano, kustick na mahusiano yake kwa muda mrefu. Sijui umeelewa? Yaani sio mtu ambaye ana mahusiano ya miezi 6, mara miezi 5, mara miezi 4. Yaani ukimwona mtu ambaye anaingia kwenye long term relationship, huyo ni mtu ambaye haogopi commitment. Haogopi kuwa na mtu na kujiachia na mtu na probably labda kupelekea ndoa.
Mimi sijamtafsiri hivyo.
Asante.
Wewe umemtafsirije?
Sijamtafsiri hivyo. Wacha tuendelee, nitakuja kukuambia kwa sababu ni mtu ambaye sipendi kuchangia kitu pasina kuwa na uthibitisho wa kinifu.
Okay. Okay. Sawa.
Lakini mbele nitakuja kukuambia huyu ni mtu wa namna gani.
Gani?
Na utanikubalia na utakuja kunipa 5 kakako.
Sawa.
Okay. Sawa. Kabla tujakwenda, kabla sijakurudisha kumbuka kwa Masha. Sawa eh? Alafu tusikilize na wengine. Nataka nione Jordan akituonyesha akiwa kwenye jukwaa, akiwa anafanya zile
Yep.
Mambo ya fashion, fashion.
Catwalks, catwalks, catwalks.
Asante.
Mambo ya fashion, naomba kusaidie Mike.
Wana mtafute beat hivi kama classic man, unajua yale madude yale. Atembee hapa atuonyeshe jivazi fulani hivi la mbunifu.
Fashion. Fashion.
Safi kabisa.
Tracy ananyali.
Trisa Lanyari anaangalia vizuri.
Wewe mwana wewe utakubaki hivyo kuna shamba kula.
Au mnaonaje?
Garabi, Garabi ndugu yangu unaweza.
Mimi mambo yangu hayanzi hizo. Way back, way back.
Ushakusikia? Ushakusikia?
Alia mwenyewe anajua.
Ushakusikia?
Sasa macho mtaki kitu gani?
Mimi nimemuuliza ni hali ushakusikia?
Garabi kafanya kila kitu. Hamna ambacho hajafanya.
Bado
Garabi anaimba, Garabi modo, Garabi mtangazaji, Garabi MC,
Mimi sijafanya
Bado hajahujumu uchumi.
Garabi ana rapu, Garabi anaigiza, Garabi anachekesha.
naigiza. Yaani mimi kilichobaki Garabi bado kuwa Garabatazari.
Sawa. Naomba sawa. Gala Batazari sawa.
Acha jinga wewe. Oya, Jordan.
Yep.
Kwa nini mamodo hamcheki? Yaani hamsmile, unakuwa umenuna, ni kama una hasira hivi.
Actually hauruhusiwi kucheka sana wala kununa sana. Yani it's like inabidi utabasamu kidogo kwa sababu yeah, unatabasamu kidogo tu.
Kwa unakuwa unafanyaje?
Unajua it's like
Kama vipi? Hivyo ni kutabasamu? Jamani.
Yaani kama unatabasamu tabasamu, kununa ununa.
Unajua always a real gentleman huwa acheki cheki ovyo. Unajua tunavyomleta model it's like a real gentleman who is standing in front you.
Unatutukana. Samahani sana.
Yep.
Unatutukana, Ishi hapo hapo.
Asante.
Kuwa na akili zako timamu. Ina maana sisi tunacheka cheka ovyo sio gentleman.
Unajua unapokuwa kwenye jukwaa lazima.
Jordan, Jordan, tulia, tulia, tulia.
Yep. Asante.
Hizi ngapi?
3, 2, 1.
Haya, umeona hayo? Mafanikio ya kucheka kununa sana.
Gentlemen.
Mafani.
Ni mafanikio ya kununa sana. Sisi basi tucheke cheke sana.
Gentlemen.
Sisi tucheka cheka sana haya tukiwashia taa. Watu ndio wameofu zote. Ta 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 ta.
Haya, nenda kwa Masha. Kwani aliondoka Masha?
Masha.
Mashavu.
Mashavu. Niliona mara kwanza hapo mwashia taa Mr. Light, lakini sasa hivi naona Baada ya kusikia profile yake tu umeweza kuzima taa. Nini ambacho kimekusukuma uweze kuzima taa?
Kwanza Mr. Right, kwanza umri wake pia, alafu ashasema yeye ni modo. Mi na watu wa modo sijui wasanii ni vitu viwili tofauti, kwa sababu muda mwingi unakuta yani anafanya kazi na wadada, yani siwezi, afu mi nina wivu,
Sasa siuongee kawaida. Siuongee kawaida.
niko kawaida
Ushamkataa katika kwa watu. Basi ongea kawaida.
Atoe tu sauti yake bezi.
ndio.
Ile
Una sauti yako?
Alafu
bezi yako ya mwanzo uongea.
Ile tunataka ile sauti yako kama vile spika ya msondo, ndio tunataka ile.
aya, alafu kitu kingine ni kwamba hivi huyu kasema yeye ni Mdigo, mimi mtu ambaye nimeachana naye ni mtu wa Tanga.
Ndio.
Ko wana
Ni Mdigo au ni mtu wa Tanga?
Hautaki tena kurudi Tanga.
Tanga ni yani ni watu wa pwani, yani watu wa pwani mimi ambavyo naona ni kwamba hawana mapenzi ya dhati.
Hapo full stop.
Kwa siwezi.
Dada unajidanganya.
Jamani, mapenzi si amezaliwa Tanga.
Dada unajidanganya.
Hapana. Yani watu wa huko hawapendi.
Ngoja nikupe sifa mbili. Ngoja nikupe sifa mbili. Wanaume wa pwani tulivyo. Cha kwanza yule aliposema mpishi nimemkubali. Umesikia vizuri? Kwenye hano tuko vizuri dada, lakini mapenzi. Na sisi hatukubaliki kuachwa. Utaondoka wewe. Sisi bado tunakuhesabu kwenye listi upo.
Sasa ni kwamba hivi, yani watu hawa unavyowaona, mimi nimekaa nao ni kwamba yani kama hawana moyo wa kupenda. Yani unaweza kawa mtu unampenda lakini yeye hajali.
Sio kweli.
Umeelewa? Ni watu wako, yani watu ambao mimi nimedate naye ndo kama hivyo, yuko hivyo, yani hayuko na mapenzi ya dhati.
Huyo ulimpata chotara wa pwani mashavu.
Yani yeye I don't care. Yani hivyo, yani unampenda, yani yeye hajali.
Sauti hiyo ishatoka.
Sawa. Kwa mara kwa sawa Masha, kwa mara kwanza ulivyomwasha taa, wewe ulikuwa unachukua ulipata taswira gani kichwani?
Ndo watu wa huko. Yani kwa jinsi nilivyomuona nilijua ni kaka fulani hivi ambaye yani siwezi nikasema watu wa huko. Alafu pili ameonekana kama ni mkaka fulani hivi mstaarabu, alafu kama hana mambo mengi nilivyomuona, lakini alivyoniambia kama ni mtu wa huko, hapana.
Doctor.
Arafu Garabi, nisikilize.
Wewe halafu ndo nisikilize halafu.
Arafu nisikilize. Sikiliza Mashavu. Moja kati ya vitu ambavyo mimi sipendi kusikia hapa katika hili jukwaa la Mr. Right, yani kitu ambacho sikubalianagi nacho kiukweli ni swala la kabila. Yani eti kisa fulani nilishaikuwa na fulani akawa ni hivi, basi na huyu atakuwa ni, hakunaga kitu
Nipe mkono wa
It
kama hicho.
pongezi.
doesn't make sense at all.
Nipe mkono wa
Doesn't
Ni kweli.
pongezi.
make sense.
Yes. Kwa sababu asikule msemo kwamba samaki mmoja akioza ndio wote wameoza.
Exactly.
Kuna makabila tunajua yana vituko, lakini sio wote wenye vituko. Kuna wengine unakuta kwa staarabu.
Hakuna. We sema tu umebadilisha mawazo hujamuelewa.
Baada ya kusikia mpishi ndo akazima.
Hapana, sio shida mpishi. Upishi sio shida, mbona ni kazi kama kazi nyingine.
Kumbuka Alia. Hamtaki kumjua the golden girl.
Tunamhitaji.
Masha kaondoka. Situmuone golden girl. Sio ndio?
Ndio.
Tuzingatie vya muhimu.
Golden Girl. Golden Girl.
Can you guess?
Nani? Winnie.
Guess, eh?
Winnie.
Hapana. Kumbuka, can you guess?
Mimi nimemwangalia sana ni Rahma.
Rahma. Ndo yeye.
Rahma. Rahma mwenyewe kanuna.
Ndo yeye.
Cheka basi. Ndoe.
Ndo yeye golden girl.
Rahma, hebu njoo. DJ Mafindo mlete hapa, mlete.
Unajua kwa nini kulikuwa na story pale before? Mr. Right alikuwa kama ataka nimpe uhakika hivi yani kwamba nitatoboa. Nikamwambia mwanangu utatoboa, wewe fanya tu maamuzi.
Na akasema na 101%.
Rahma aka Rahma Nino.
Sasa
Kwanza kumbuka na Garabi, mmemwona Mr. Right alivyomwangalia Rahma ni kama I did not wrong.
Hapo anamtafsiria kwamba nikifikia nyumbani nitakupikia mapochopocho, vifirigisi vya vitunguu.
Sio na mapochopocho, kuna buffet linamsubiri. Buffet linamsubiri. Okay, Rahma, namba yako imetoka. Jordan. Yep. Come here and make me proud, son. Yes, make me proud, son. Rahma mwanangu huyo.
Mtoto wa Garabi, huyu wa kwanza First born wa Garabi huyo.
Facebook. Yeah.
Haya.
Rahma, cheka basi.
Babake MC, babake tajiri, babake mtangazaji, mwigizaji, anafanya investment nyingi sana makampuni tofauti tofauti.
Cheka.
Rahma, ushindi wewe nini tena? Katafuta hata misumari ya bati ubebe kuchome. Haya, mtoto ndo huyo.
Jordan, una dakika moja.
Sawa. Rahma, mambo. Kabla sijaongea neno zuri katika masikio yako, Nitaka nikwambie vitu vichache tu. Najua mapenzi sio dini ila nitakusujudisha. Najua mapenzi sio kitanda lakini nitakulalisha. Najua mapenzi sio pipi lakini nitakulisha. Najua mapenzi sio kitanzi lakini nitakuvisha. Katika wanawake wote niliowahi kuwaona, nataka nikwambie wewe ni mwanamke mzuri sana, nimetokea kuvutiwa na wewe. Nakupenda na nakuahidi ukinipa nafasi moja tu, sitohitaji ya pili. Hiyo hiyo moja nitaitumia. Nakupenda.
Neno hili sio jipya mjini.
Oya. Garabi. Maneno haya.
Okay. Naomba mwambie Rahma usione.
So
Usione. Yes, mtoto kidogo kafunguka hapo. My son. Rahma.
Mimi kwanza tu yani alivyoingia yani na profile yake alivyoelezea kwamba yani ya kuhusu wanawake zake ambao anasema sio anaweza kaongea nao muda wote. Mimi kikweli na moyo mdogo. Na kingine moyo wangu haujampenda. Moyo wangu kumpenda kwanza ni moyo.
Kwanza
Sawa ndio yuko smart nini, lakini mimi moyo wangu haujampenda.
kabla hujamaliza Rahma, you guys mkiwa pamoja mnatengeneza
Yep.
mnaendana sana
bonge la couple. Naomba msimame hapo.
Asante.
Angalia kwenye screen hapo.
sana,
Angalia hapa. Simama, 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 simama vizuri. Simama vizuri, simama vizuri. Jordan, fanya kama unamshika hivi. Fanya kama unamshika Rahma. Sogea, sogea tu. Kidogo ni shilingi ngapi?
hataki kushikwa.
Jamani. Jamani, hii couple ya ukweli sio ukweli jamani. Hawapendezi? Couple ya moto kweli. Rahma, come on.
Asante.
Come on, Rahma.
Mnapendezana sana Rahma.
Big time.
Mimi shida ni moyo, mimi sijampenda. Ningempenda ningeondoka naye kwa sababu ana maneno mazuri, ila moyo jamani. Sasa nitaondoka na mtu ambaye sijampenda?
Sorry. Unajua mapenzi ni kitu ambacho ni kama mafunzo, yani namna unavyozidi kukaa ndo namna mazidi unavyozidi kumpenda mtu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi naamini, najua hajanipenda, ila mimi akinipa nafasi moja nitakapoondoka naye namhakikishia kitu kimoja, utanipenda tu. Na niamini hutotamani hata nafasi moja nikae mbali naye.
Mpe nafasi.
Nakuomba mama.
Please.
Kwa nafasi hapana, kwa sababu labda ningesema nimekutamani ulivyoingia ndio ningesema sawa nitakupa nafasi, kwa sababu mtu
Da.
Ni sawa pia basi.
kukupenda anaanza kwanza kukutamani afu baadaye ndo anakupenda. Kwa mimi moyo wangu haujakupenda.
Tufanye nitamani, basi nidanganye kama unanipenda pia.
Da.
Mimi siwezi kudanganya, yani hapo nitakuwa najitesa mwenyewe. Mimi siwezi kudanganya moyo wangu. Na hapa nimekuja kuchukua, hapana, mimi nimekuja kuchukua chaguo sahihi.
Naomba basi unitese mimi, naomba unitese mimi.
Siwezi nikaondoka na mtu ambaye sijampenda.
Na kuahidi nitakuwa chaguo sahihi, nimekuruhusu. Nidanganye, yani naomba japo moyo wangu na mimi urizike.
Mimi siwezi kukudanganya. Mimi sijakupenda, sijakupenda.
Nakuomba mama.
Najua utapata chaguo lingine sahihi, lakini mimi sijakupenda. Mimi ni moyo. Ningekuwa nimekupenda
Ukisema chaguo sahihi, sidhani kama nitapata chaguo sahihi kukuzidi.
nitapata. Siwezi kukosa.
Hapana wewe, siwezi.
Na wapo wengi tu, mimi sijakupenda moyo wangu, hapana.
Da. Basi bwana.
It's fine. Naomba niongee kitu kimoja.
Jordan.
Mimi kama atanikubalia nitampa kadi yangu ya benki yeye, au ananipa hela taratibu akijisikia yeye. This time right now, usiku huu.
Jamani, pesa ni muhimu, lakini mimi moyo wangu, pesa ni muhimu sana, lakini mimi sijakupenda.
So unahisi moyo ni bora kuliko pesa?
Kwa hizo pesa mimi hazinisaidii chochote. Ningekuwa nimekupenda sawa, lakini mimi
Basi.
Madamu, unahisi utakula moyo?
sihitaji. Shida ni moyo, mimi sijakupenda.
Mbona kama unaanza kumchamba? Unahisi utakula moyo unapoelekea huko. Naomba urudi pale.
Hapana.
Jamani, mpigeni makofi Mr. Right. Yeah, mapambano yamekuwa ni makubwa sana kwa Jordan na alikuja kijiamini sana, alia naona amemcheki.
Umezalilika wewe na mwanao.
101% alinijibu anajiamini.
Sasa
Unawajua hawa dada?
hivi imekuwa kiko wapi kaka?
Kiko wapi kakangu?
Hapana, hapana.
Mr. Right.
Yep.
Mimi nipende tu kukupa maua yako. You're very smart.
Asante.
Umependeza, umevaa vizuri, unazungumza vizuri.
Ipo compose yani.
Hauna maringo, hauna majivuno, umenyooka straight, lakini kikubwa wewe ni muwazi.
Asante.
Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.